Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga, namzungumzia Mkongomani Mwinyi Zahera, amekataa kumpokea kipa wake Beno Kakolanya baada ya kugomea kuitumikia timu yake kutokana na madai ya kutolipwa stahiki zake. Hivi karibuni Kakolanya aligoma kuitumikia Yanga akishinikiza kulipwa fedha zake za usajili pamoja na mshahara wa miezi kadhaa ambao hajapata mpaka sasa. Maamuzi hayo ya Kakolanya kugoma yalifanya Zahera aibuke kupitia vyombo vya habari na kueleza kushangazwa naye mpaka imefikia hatua ya kutomhitaji tena katika kikosi chake. Aidha, Zahera ameongeza kwa kumtaka mchezaji huyo ni vyema akatafutiwa timu nyingine kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa leo saa 6 usiku, kwa maana yeye hamuhitaji tena. Na huyu hapa kocha Mwinyi Zahera anafafanua zaidi ambacho amekieleza kupitia vyombo vya habari.
Na ila mimi naliambia viongozi, Beno hawezi tena kurudia timu ya kwanza juu ya ile mambo alifanya, na ya pili nalisema kama wakati tunatoka Mbeya wananipatia habari ya kusema kama manager wa Beno ni mtu wa Simba. Ile nadhani mshabiki wowote, sijui kama mshabiki anaweza kuitika Beno manager wake wa Simba aingie afunge goli ya 8 ya Yanga. Ile haiwezekani, haiwezekani. Donc kesho dirisha itafunga saa sijui saa ngapi. Wale walimwambia sema usiende mazoezi, kama ni manager wake, kama ni watu gani sijue. Haya, wamtafutie timu nyingine kesho mbele ya saa 6 ya usiku, wamtafutie timu. Ila hapa kwetu nadhani kama haiwezekani tena.
Inaelezwa Kakolanya anadai Yanga kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 15 kama fedha za usajili pekee, ukiachana na zile za mshahara. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee, na usahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, road extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.